Sawa. Kila la heri sasa kwa mashindano hayo na timu zote zinazoshiriki kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Sasa Abbas, turejee leo katika mchezo wa kombe la shirikisho ambapo leo kulikuwa na mchezo kati ya Namungo na Diagosto ambapo mchezo ulimalizika 3-1, Diagosto 3, Azam FC Namungo 1. Lakini ni kwamba Namungo wamefuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza, na hii ni kwa aggregate 7-5, na Namungo wanafuzu hapo ikiwa ni kwa mbinde sana, kama tulivyoambiwa kwamba Namungo hawa wametinga hiyo hatua wametinga kwenye makundi kinyonge sana, na katika kikosi hicho leo kimefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika licha ya kupokea kipigo cha bao 3-1 kutoka kwa klabu ya Diagosto ya Angola. Na Namungo pia wamefanikiwa kutinga hatua hiyo kwa matokeo ya jumla ya ushindi wa mabao 7-5 kufuatia ushindi wa mabao 6-2 waliopata Namungo katika mchezo wa kwanza uliopigwa Februari 21 mwaka huu. Na Namungo sasa inajiunga na timu za Raja Club Athletic ya Morocco, Pyramid FC ya Misri na Nkana FC ya Zambia. Wataenda kukamilisha timu 4 za kundi D la michuano hiyo. Sasa Abbas, pengine nafasi ya Namungo katika mashindano haya leo tumeona aggregate ya 7-5 imeokoa na imewafanya sasa Namungo watinge hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa nafasi yao katika mashindano haya na uwezo wa Namungo tuzungumze hapa.